Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Naitwa Talent bana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mahitaji ya vifaa, make sure unawasiliana na mimi. Kila kitu utapata kuanzia sound card, mic, stand za mic, keyboard na mouse, external zenye full plugins. Unaweza kujoin kwenye academy yangu na kujifunza masuala mazima ya mixing na mastering. Unaweza kuja kunitembelea pia kwa ushauri wa mambo kama hayo hapo. So leo tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa part 2 ile ya namna ya kumix na kumaster kwenye Studio One vocal na beat. So tunaendelea na part 2 yetu kama jinsi ambavyo niliwaahidi, na hii ndio sababu ambako tulikuwa tumeishia kwenye upande wa gitaa la Kontakt. Let's go. Okay, kama ambavyo jinsi nilisema bwana, hii I don't do too much things there. Just nilikuwa nakata tu low kuhakikisha kwamba huku kwenye upande wa low panakuwa pako very clean, kuhakikisha kwamba bass yangu inakuwa inapata space ya kutosha bila kupata vurugu za aina yoyote ama vinanda, sio masheka, sio manini, hapana. Huku lazima pawe very clean. Okay, na balance yangu ikawa ni ya 9.5 kama ambavyo unaona. Nimepunguza sana kuhakikisha kwamba napata uwiano mzuri baina ya chombo na chombo. So ukija kufungua vyombo vyote hivi ambavyo nimeanza kuvimix na kuvibalance, utapata kitu kama hiki hapa. Okay, kama ambavyo unaona everything is has the space, kwamba vitu haviingiliani na kila kitu kinakuwa kinafanya kazi in a good way. So baada ya hapo tukaja kwenye bass. Okay, bass hapa imepunguzwa sana mpaka 18 hiyo hapo kwa ajili ya kupata uwiano mzuri wa hizo drums zetu. Na baada ya hapo bass hapo tukawa tumesaidi chain kama ambavyo umeona, ili siri isiweze kuingiliana kati ya hizo drums pamoja na bass. Kwa hiyo nikawa nimesaidi chain, na cha pili nikaja ku EQ bass yangu vizuri hapo ili kusudi siweze ili iweze kupata space ya sigale nayo ma drums, sawa. And kitu kingine nafikiri kila kitu kikaa kimeishia hapo kwenye upande mzima wa mziki. Hapa kuna intro, tusikilize. Okay, hamna chochote, kama kawaida tutatumia Pro EQ katika kukata low. Yaani wewe hakikisha tu vitu vyako umepiga tu vizuri. Yaani piga vitu vyako vizuri kwenye mpangilio mzuri. Chagua plugin ambazo ni kali zenye sound nzuri za kusaidia sana kukurahisishia katika masuala ya mixing, usipoteze sana time hapo. Okay, kaa hapo imeisha. And then sound yetu yote kwa ujumla kwenye upande wa beat ka sound hivi. Okay, hapa kwenye drums tutazipunguza kidogo, ziko too much loud, tutapunguza kidogo drums. I like it from there. So everything is good, the sound is perfect, kila kitu kina nafasi, hakuna vitu ambavyo vimeingiliana sana, hichi kwamba kina sauti sana, hichi hapa kipo chini sana. Okay, tuongeza kidogo drums. Yes. Yes. Okay, so.
So tutakwenda kuangalia moja kwa moja katika upande wa vocals tulikuwa tumefanya nini exactly na vitu kama hivyo hapo. Na vocal ya msanii wetu ni hii hapa. Sikilize ikiwa ina sound pamoja na beat.
Olu Olu Oludumae, uliacha enzi unikomboe mimi.
Tutazima haya mabaki vocal.
Olu Olu Oludumae, uliacha enzi unikomboe mimi. Olu Olu Oludumae, onana onana. I never seen before. For my body, where they carry me go. You make my day like a sweet oh. Nastaki hata komapo.
Okay, tutaangalia direct tumefanya nini katika buzz chain, vitu gani ambavyo vimefanyika katika upande wa vocals. Let's solo this.
Olu Olu shusha Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo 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 ezemo.
Okay, kitu cha kwanza hapa ambacho kimefanyika hapa ndugu mtazamaji wangu, cha kwanza kabisa tukawa tumeweka FabFilter, and FabFilter kwa ajili ya kuclear vocal nzima ya msanii katika upande mzima wa low na upande mzima wa kuboost masuala mazima ya high na vitu kama hivyo hapo, ili kupata ile toni au zile crisps, yale maneno yaweze kutoka vizuri, kwa sababu yale ndio yanafanya vocal na shine na maneno yanakuwa yanasikika vizuri.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh.
So nikizima,
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh.
nikiwasha.
Yani mpaka utende leo.
So huku ni kwenye upande wa unwanted frequencies za bass ambazo hazihitajiki katika vocal, lakini hapa kwenye 138 mpaka kwenye 200 hapa katikati huwa kuna frequency fulani zile za boom, kama unajua mtu akiongea kuna hizi, so hizo waga hazihitajiki sana katika masuala mazima ya vocals. Kwa hiyo zikawa nimetoa, lakini hapa kwenye upande pia wa 698 kutokana na mic yake aliyoimbia pia tukawa tumetoa, na hapa tukawa tumeboost kwenye upande mzima wa frequency high kwa ajili ya kupata ile crisp, ile tone nzuri ya maneno yaweze kusikika vizuri ya msanii. And another thing, hiyo ni Q ya kwanza. Hii Q ya kwanza inaitwa ni corrective EQ. Corrective EQ. So corrective EQ ni kwa ajili sasa kucorrect yale makosa ambayo yapo katika hiyo vocal ya msanii. Sawa eh? Hii ya pili sasa, ika plug tech ika nimetumia sasa katika kupunguza tena kidogo low kwa sababu sauti ya msanii wangu na bass. Na hii hapa nika nimeboost tena high ili sauti ya msikilizaji ya huyo msanii iweze kushine vizuri.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo Bwana shusha miujiza watoto yako wapone.
Okay, nazima.
Oh, Bwana oh, oh, oh.
Nawasha.
Yani mpaka utende leo. Oh.
So kuna kautam inaongeza kidogo crisps, yani kwa hiyo zile za zizo lazima ziwe zinasikika vizuri, bila hivyo maana yake sauti itakuwa inatoka lakini kuna itakuwa haishine, yani sauti itakuwa inatoka lakini inakuwa haishine. Kwa hiyo hapo kana boost mpaka 1.8, na hii huku ni kukata lows. Nadhani hii nitakuja kuelekeza vizuri namna ya kuitumia. Hapa nikaa nimepunguza kidogo lows. So kwa pamoja FabFilter na hii PG Tech ikamenipa hii.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh.
And kitu cha tatu sasa hapa ikawa ni compressor, na hii compressor inapatikana ukihitaji unaweza kucheck kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini ya TV. Wewe ni check tu kama uko nje ya Tanzania, kisha umeanza na jumlisha 255719368745. Kama unahitaji vifaa vya studio make sure unanicheck. Niko na Behringer njia 4 hapa nauza 400,000, nipo na Takstar microphone nauza 250,000. Yes, na vifaa vingine vingi tu kama speakers zipo pia. Monitor speaker. And hii leveling amplifier sasa hii ni kwa ajili ya ku correct zile pitch za maneno. Bwana, unajua zile waga zinapanda. Kwa hiyo hii inatusaidia sasa kulevel ile sauti ya msanii baina ya neno na neno, kupata ule uwiano mzuri wa matamshi.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo ezemo.
So pia sikutaka isogee sana mbali, nikawa nimepick reduction mpaka hapo kwenye 60 ya ili kwa ajili ya kupiki yale maneno kidogo ambayo yako juu, yasiweze kuja kunisumbua katika masuala mazima ya mixing, kwa sababu huko kwenye ukija kufanya mastering kama kuna vitu vilizidi maana yake vita distort, sawa. Kwa hii ikani ipa level nzuri baina ya uwiano wa maneno na maneno. Baada ya hapo nikatumia de-esser sasa kwa ajili ya kukata zile frequencies ambazo zinachoma. So unajua unavyonyanyua vocal lazima zile frequencies za kuchoma pia lazima zitoke. So nikatumia de-esser katika kuzireduce baadhi ya zile frequencies ambazo zinaumiza masikio.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo, Ezemo, Ezemo.
So inapofika pale swala la inakuwa inatoa, na hakuna kitu ambacho ni set hapa kwenye hii de-esser. Nimeacha tu, nimeiweka na nikaiacha kama ilivyo, okay? And kitu kingine hapa sasa ni distortion. Ya kwa nifikiri kwa nimeshaelezea matumizi ya distortion. Ya, hii pia inatusaidia kupata kupiga kala kwenye yale maneno ya juu kama msanii anavyoimba. Sasa kuna zile toni za juu, hii inasaidia kwenda kuzicatch na kuzifanyia saturation, sawa eh? Kwa mambo mengine unaweza kujoin kwenye academic yangu ukajifunza mambo mengi ya mixing na mastering. Yeah. Kwa hiyo hii imetusaidia sana kufanya saturation, kuipa color hiyo vocal yetu, kuifanya iwe na uhai, iwe na nuru, ishine vizuri, lakini pia tupate saturation katika yale maneno ya peak za juu. Kwa tusikize jinsi ambavyo inafanya kazi.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo, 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 Ezemo.
Umeona nikizima unasikia kama mtu kasinzia, nikiwasha you see kama kuna ka high frequency kidogo kama ongezeka, so inakuwa inachoma. Sasa ule mchomo ndio inaitwa saturation yenyewe. Sawa bosi, eh? Na napenda kutumia preset moja tu ya hapa ya Dave Pensado, hii vocal enhance. So hii ndio natumia katika vocal zangu zote na inanipa the best quality result ever. So nawe pia unaweza kutumia, sawa bosi wangu. And kitu kingine ikawa ni RVox sasa kwa ajili ya kunyanyua yale maneno. Unajua tena unapokuwa unafanya mixing kuna maneno pia waga yanapotea. Yeah, so sometimes tunatumia RVox katika kuboost na kurudisha yale maneno katika toni ambayo tunahitaji. Let's go.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo, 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 Ezemo.
Turudi hapa.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh.
So nikizima unakuwa unasikia vocal inadumbukia, na nikiwasha unasikia vocal inakuwa inarudi nje, inatoka nje. So yeah, hatuboost sana hii. Una boost kidogo. Na pia kama unahitaji kuboost zaidi unatumia plugin zingine, kwa sababu ukiboost katika plugin moja sana maana yake unakuwa una overwork, inafanya kazi sana, mwisho wa siku itakuletea matokeo ambayo sio mazuri. Na kitu kingine ambacho tulikuwa tumetumia hapa ni hii hapa LA vocals katika sasa hapa nikaa nimetumia stereo wide katika kufanya vocal yangu ya left and right. Pia inasaidia kufanya vocal ya very wide na kuwa na punch kubwa. Lakini ya pili nikaa nimetumia kama delay, yes, kawaida. Na hii nikatumia compressor nyingine ya mwisho kama push kufanya vocal yangu iwe mbele ya beat. Na hapa nikatumia tena EQ nyingine bite, yani kama kuna ka frequency fulani nilikuwa nimekasahau kwa namna yote ile, basi hii ina bite, yani maana yake ina fix ile sehemu. And hapa kwenye sub bass nikaa nimekata kidogo kama kuna vilolo fulani ambavyo sivihitaji, basi nimekata zangu kidogo tu. Kwa hiyo hii ndio ikawa imenipa matokeo kama haya.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh. Ezemo, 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 Ezemo.
Okay, so and kitu cha mwisho, hii plug imetuletea matokeo makubwa sana. Hebu ngoja nizime alafu niwashe usikie.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo. Oh.
Okay, make sure kwamba kila plugin unayoweka inakupa, unafanya kidogo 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 kidogo. So zikiwa nyingi ndio zitakupa matokeo ambayo wewe unahitaji. So ukifanya too much katika plugin moja itakuletea matokeo ambayo sio. Sawa boss wangu. Okay, na ya mwisho nikaa nimetumia Soothe katika ku clean vocal zangu tu, sawa eh? Kuzi clean tu kama kuna uchafu na vitu kama hivyo hapo. So hii imesaidia kunisafishia vocal zangu.
Bwana shusha miujiza watoto yako wapone.
E Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo oh.
Yes, and then baada hapo kitu kingine kile nimetumia hapa, nimetumia reverb mbili. Hapa nimetumia reverb ya Studio One, sijaifanya chochote hiyo, ukiweka tu yenyewe mwake. Na reverb ya pili kama nimetumia Raum kwa sababu I need more reverb to this kind of song. Kwa hiyo nika nimeongeza reverb ya pili ili kusudi iweze kunifanyia vocal yangu very wide, lakini pia iweze kushikana pamoja na beat, kwa sababu reverb ikipelea katika nyimbo za kuimba kama hizi zitakuwa zinasababisha shida. Sawa? Yeah. Okay, kwa hiyo kwa pamoja sasa ya reverb tukawa tumepata kitu kama hiki hapa.
Bwana Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. E Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo oh. Ezemo, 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 Ezemo.
So nikiachia kwenye sound and then tunapata kitu kama hiki hapa. Let's go.
I'm waiting on you, unagamba mbamba, ukedi utatenda, utatimiza tu. E Bwana shusha miujiza watoto yako wapone. Oh, e Bwana oh, oh, oh. Yani mpaka utende leo oh. Ezemo, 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 Ezemo.
Tutaendelea katika video ya tatu inayofuata part 3 kwa ajili ya mastering na kila kitu, kwa sababu kwenye mastering pia ndio tutakwenda kufix vitu ambavyo vimezidi, vimepungua, frequency ambazo hatujazipata tutaziweka na kila kitu, na vocals zitakaa vizuri na beat itakaa vizuri, mwisho wa siku tutapata ile punch ya mastering ambayo imenyooka vibaya mno. So tucheke katika video tuangalie katika part 3, yes, ambayo itakuwa ndio video ya mwisho kabisa katika upande mzima wa kufanya mastering na kila kitu. Thanks kwa kunifuatilia kwa mwanzo mpaka mwisho. Mimi ndio Talent bwana. Nawapenda sana, nakumbusha tu kwamba unahitaji vifaa vya studio, make sure sana Talent kwa ajili ya kupata vifaa bora kwa ajili ya studio yako, na usifanye kazi na biashara na mtu mwingine kwa sababu utaibiwa na unaweza kutapeliwa pesa zako ama ukauziwa vitu makanyanga kwa bei ya juu sana. So make sure Talent unamcheki na anakupatia vifaa vilivyokuwa bora kwa ajili ya production. So mimi sasa bana, nione katika video inafuata part 3 ya hii kwenye mastering. Bye bye.